Baraza la Mitihani Tanzania.
Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, Daktari Said Mohamed amesema ufaulu wa jumla wa watahiniwa wa darasa la saba kwa mwaka 2023 umepanda kwa asilimia 0.96 na kufikia asilimia 80.6, ambapo watahiniwa zaidi ya milioni 1 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Hata hivyo, Daktari Said amefichua kuwa ufaulu wa somo la hisabati umeshuka kutoka asilimia 52 na kufikia asilimia 48.83 ikilinganishwa na mwaka jana.
Mwaka huu wa masomo 2023 ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.96 na kufikia asilimia 80.6, ambapo watahiniwa 1,092,960 ya watahiniwa wote wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Asilimia 76 kati yao wamepata madaraja ya B na C. Aidha, masomo manne kati ya sita yaliyotahiniwa mwaka huu ufaulu wake umepanda. Kuhusu ulinganifu wa ufaulu kijinsia, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya, kwani wote wamepata ufaulu unaokaribiana wa asilimia 80.59 kwa wavulana na 80.58 kwa wasichana.
Daktari Said ameongeza kuwa wanafunzi 360 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mitihani yote au idadi kubwa ya masomo watarudia tena mwaka 2024. Hata hivyo, amesema baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 31 nchini, sawa na asilimia 0.002 ya watahiniwa waliofanya mtihani ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani.